Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji, ndugu wana Mizani, leo tunayo taarifa ambayo ni nzito sana na ambayo inamhusu kila aliyekuwa Muislamu na kila aliyekuwa mpenda haki duniani aweze kuisikiliza kwa umakini sana. Baada ya mauaji ya kutisha sana ambayo yamekuwa yanafanywa na Maisraeli katika ardhi ya Falastini, hususan katika wakazi wa Gaza, takriban miezi 11 sasa, takriban toka wameanza mauaji hayo. Sasa wamekuja na mpango mwingine ambao mpango huo ni mkubwa zaidi na ambao utaweza kuwashtua Waislamu wote mahala popote walipo. Na kama wewe ni Muislamu wa hakika, ni muhimu ukaipata na kuisikiliza taarifa hii. Mazayuni wamepanga utaratibu wa kuvunja msikiti wa Al-Aqsa. Masjidul Aqsa, msikiti huu unapatikana katika mji wa Dar es Salaam, au ukipenda unaweza kuiita Al-Quds, ukipenda unaweza ukaiita Jerusalem. Hapa ndipo ulipo huu msikiti ambao ulijengwa na Nabii Allah Sulaiman alayhi salam. Kila Muislamu ambaye amepata kukaa katika kikao cha kuhadithia safari ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayoelezwa katika sura ya 17 ya Qur'an, pale Mwenyezi Mungu aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye aliyemchukua mja wake, yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika kipindi cha usiku mmoja tu kutoka katika msikiti mtukufu wa Maka hadi katika msikiti wa mbali ambao ni msikiti wa Baitul Maqdis, ambao ni Masjid al-Aqsa, ambao sasa ndio unaotaka kubomolewa, msikiti ambao tumevibariki vilivyouzunguka msikiti huo ili kumuonyesha baadhi ya miujiza na ishara za Mwenyezi Mungu. Hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Ni msikiti huu ndio ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokutana na manabii wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu, na ni msikiti huo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowasalisha mitume wote, na ni katika msikiti huo ndipo ilipoanza ile safari ya Mi'raj ambayo ni ya kutoka katika Baitul Muqaddas katika Masjidul Aqsa pale Jerusalem kuelekea mbinguni, ambapo Mtume Muhammad alikutana na Mola wake, na miongoni mwa mambo aliyokabidhiwa ilikuwa ni kukabidhiwa swala tano. Baada ya kurejea kwake Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi wa alihi wasallam alianza utekelezaji wa swala kwa kuelekea kibla ambacho ni msikiti huu ambao Mayahudi wanataka sasa kuuvunja ili wajenge hekalu la Kiyahudi badala ya msikiti wenyewe. Kuna option mbili, moja ni kuvunja msikiti na kujenga hekalu, ama kujenga hekalu ndani ya msikiti wenyewe, kuwe na hekalu ndani yake na kuwe na msikiti hapo hapo, katika ishara tu ya kuonyesha ile chuki na ghadhabu za Mayahudi kuwachukia Waislamu. Hii ni taarifa muhimu sana kwa kila Muislamu kupata kuijua na kuijulisha familia yake, jamaa zake na ndugu zake na mahala popote alipo Muislamu. Msikiti huu ni miongoni mwa misikiti mitatu tu ambayo mtu akitaka kusafiri kwenda kuswali katika msikiti ili apate fadhila zaidi kuliko msikiti anaoswalia. Ni misikiti mitatu tu inaruhusiwa kusafiri kwenda ili kusali ndani yake kutabaruku, lakini vile vile kupata thawabu nyingi zaidi kuliko kusali katika msikiti mwingine. Na hiyo inakuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, msifunge safari kuiendea misikiti isipokuwa misikiti mitatu tu: Almasjidul Haram, msikiti mtukufu wa Maka, wa masjidi hadha, na msikiti wangu huu, yani Masjidun Nabawi, msikiti wa Madina pale, wal Masjidul Aqsa, na msikiti wa mbali. Unapotajwa msikiti wa mbali unakusudiwa msikiti wa Jerusalem ambao ndio huu unaotaka kuvunjwa. Kwa hiyo kitendo hiki ni kitendo ambacho kinawagusa Waislamu wote mahala popote walipo, ni kitendo ambacho kinawaudhi Na kitakachowasononesha Waislamu wote mahali popote walipo, na kila aliyekuwa ni Muislamu atajulikana wakati huu, atajulikana wakati Mayahudi watakapochukua matrekta kuuvunja ule msikiti. Hili ndio tukio ambalo la kuhuzunisha zaidi. Wameona kwamba kuua Wafalastini kule Gaza hakukutosha kuwachokoza Waislamu, lakini sasa bora kuvunja na kibla chao walichokuwa wakielekea wakati wa swala, ili waweze kuona Waislamu watafanya nini. Na huu ni mtihani hasa kwa mataifa ya Kiarabu, hasa kwa mataifa yanayoongozwa na viongozi wa Kiislamu ambayo yana utajiri mkubwa, lakini yamewakumbatia wa Marekani, yamewakumbatia Mazayuni, ndio wanaokuwa wakilinda kwa madai yao kwamba wanalinda nchi yao, lakini haya ndio ambayo Mayahudi wanayotaka kuyafanya. Sasa taarifa tulizonazo ni kwamba serikali ya Iran pamoja na Umoja wa Mataifa wametoa karipio kali kuikaripia Israel kuendeleza mpango wanaokusudia kufanya. Taarifa iliyotufikia inasema Umoja wa Mataifa na serikali ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran wameonya utawala wa Kizayuni wa Israel kutothubutu kutekeleza azma ya kubomoa au kujenga hekalu la Kiyahudi ndani ya msikiti mtukufu wa Masjid al-Aqsa ulioko katika mji mkuu wa taifa la Palestine, yaani Jerusalem, mji ambao unakaliwa kwa mabavu na utawala wa Kizayuni wa Israel. Shirika la utangazaji la Pars Today limemkariri msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni wa serikali ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran akitoa onyo kwa utawala wa Kizayuni na hasa serikali ya hivi sasa inayoendeshwa na genge la watenda jinai wauaji wa halaiki ambao imepanga njama za kihabithi dhidi ya msikiti mtukufu wa Al-Aqsa ulioko Jerusalem, ambao ndicho kibla cha kwanza cha Waislamu, ikiwaambia Mazayuni hao wasichezee eneo hilo takatifu. Nasir Kanaan amesema hayo katika mtandao wa kijamii wa X na kuandika kuwa baraza la mawaziri la utawala mtenda jinai wa Israel lina nia chafu ya kujenga sinagogi katika msikiti wa Al-Aqsa bila hata kuona chembe ya aibu, lakini Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwanza inalaani vikali mpango huo na pili inaionya Israel isiuvuke mstari mwekundu wa umma wa watu zaidi ya bilioni 2 wa Waislamu kote ulimwenguni. Amesema mbali ya kuamka fikra safi za kimaumbile za watu wengi duniani na kuongeza chuki na hasira dhidi ya jinai za Wazayuni wanaowatendea wakazi wa Palestina, hususan wakazi wa Gaza, leo hii Waislamu na wapenda haki kote ulimwenguni wanaliunga mkono kwa kauli moja taifa la Palestina na msikiti wa Al-Aqsa na wanalaani jinai za Wazayuni kwa sauti moja. Itamar Ben Gvir, waziri wa usalama wa ndani wa utawala wa Kizayuni mwenye misimamo ya kufurutu ada na mwenye chuki za kupindukia dhidi ya Uislamu, hivi karibuni alitangaza kuwa ana nia ya kuubomolea kwa mbali msikiti wa Al-Aqsa na kujenga hekalu la Kizayuni. Msikiti wa Al-Aqsa ni miongoni mwa maeneo matakatifu sana katika mioyo ya kiimani ya Waislamu kote duniani. Ndicho kibla cha kwanza cha Waislamu kabla ya Maka na uko katika mji wa Baitul Muqaddas huko Palestine. Wazayuni wanafanya njama za kila namna za kutaka kuvunja msikiti huo ili kuhakikisha wanatimiza kilele cha azma yao ya kutekeleza chuki zao za kikaini dhidi ya Uislamu na Waislamu. Kwa upande wake, Umoja wa Mataifa umekosoa azma hiyo ya Mazayuni na kuonya kuwa azma hiyo itazusha hatari kubwa sana na haifai kutamka tamko kama hilo. Msemaji wa Umoja wa Mataifa amekosoa vikali pendekezo lililotolewa hivi karibuni na waziri wa usalama wa Israel Itamar Ben-Gvir la kutaka kujenga sinagogi ndani ya msikiti wa Al-Aqsa. Stephane Dujarric, msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, amesema katika kikao cha waandishi wa habari kuwa kauli ya aina hii hazina tija wala maana, zinazidisha hatari na kushadidisha hali ambayo tayari ni mbaya hadi hivi sasa. Huku akiashiria unyeti unaozunguka maeneo matakatifu katika mji wa Al-Quds, yani Jerusalem, Dujarric amesema kuna mwafaka uliokubaliwa na pande zote wa kutaka kuheshimiwa maeneo matakatifu ya Al-Quds na wahusika wote. Mnamo siku ya Jumatatu Agosti 26, 2024, waziri wa usalama wa Israel Itamar Ben-Gvir alitangaza katika mahojiano yake na kituo cha redio cha jeshi la Israel Galei Zahal nia yake ya kuanzisha sinagogi katika msikiti wa Al-Aqsa licha ya waziri mkuu wa taifa hilo la Kizayuni nduli wa Gaza Benjamin Netanyahu kusisitiza kwamba hakuna mabadiliko katika hali ya sasa ya msikiti wa Al-Aqsa.
Pamoja na kauli hiyo ya Netanyahu, hakuna kauli ya mzayuni yoyote inayoweza kutolewa na mzayuni katika genge la wauaji wa Gaza inayoweza kuzingatiwa na kutazama kama kauli thabiti. Waziri wa usalama wa ndani wa Israel aliambia redio hiyo kwamba kama nitaweza kufanya kile ninachonuia, nitajenga sinagogi kwenye mlima wa hekalu. Stefani Dujarric, msemaji wa Umoja wa Mataifa, anasisitiza kuwa kuna haja ya kuheshimiwa makubaliano na kuheshimu maeneo matakatifu mjini Quds na kujiepusha na vitendo na matamshi yanayoweza kuchochea moto na taharuki katika eneo la magharibi mwa Asia. Ni muhimu kukumbuka kuwa takriban wiki 2 zilizopita Itamar Ben-Gvir alivamia msikiti wa Al-Aqsa huku akishindikizwa na ulinzi mkali wa polisi wa Israel, ikiwa ni mara ya tano kwa waziri huyo wa usalama wa Israel kuvamia msikiti wa Al-Aqsa, kibla cha kwanza cha Waislamu, tangu aingie madarakani mwishoni mwa mwaka wa 2022. Wakati huo huo, imamu wa msikiti wa Al-Aqsa Sheikh Ikrima Sabri amesema kauli aliyotoa hivi karibuni waziri wa usalama wa ndani wa utawala haramu wa Kizayuni wa Israel dhidi ya msikiti wa Al-Aqsa ni kauli hatarishi. Duru za Kiebrania zilitangaza hivi karibuni kuwa Itamar Ben-Gvir, waziri wa usalama wa ndani wa usalama wa Kizayuni, anafuatilia kujenga sinagogi ndani ya msikiti wa Al-Aqsa. Kwa mujibu wa ripoti ya Al Jazeera, Sheikh Ikrima Sabri, imamu wa msikiti wa Al-Aqsa, amesisitiza katika mahojiano ya televisheni hiyo kwamba Itamar Ben-Gvir hana ushahidi wowote wa kuthibitisha madai yake kwamba Mayahudi nao wana haki kwenye msikiti wa Al-Aqsa. Sheikh Sabri amesema mipango inayodaiwa kufuatiliwa na Ben-Gvir imefeli na kugonga mwamba, na akatamka bayana, tunasisitiza kuwa msikiti wa Al-Aqsa ni msikiti wa Waislamu na tunatoa indhari dhidi ya kukaribia. Katika mahojiano hayo ya Al Jazeera, imamu na khatibu wa msikiti wa Al-Aqsa amesema ni miradi inayozungumziwa na utawala wa Kizayuni ni mipango hewa na udhanifu tu, na kwamba msikiti wa Al-Aqsa utabaki kuwa msikiti wa Al-Aqsa, na akaongeza kuwa mipango yao ni hewa na ya udhanifu, na baraza la mawaziri la Israel linabeba dhima kamili ya kitakachotokea dhidi ya msikiti huo. Ikumbukwe kuwa msikiti wa Al-Aqsa ambao ni kibla cha kwanza cha Waislamu na nembo kuu ya utambulisho wa Kiislamu na Wafalastini ulioko katika mji wa Baitul Muqaddas, mji mkuu wa Palestina, daima umekuwa ukiandamwa na vitendo vya hujuma na uharibifu vya utawala unaokalia Quds tukufu kwa kutumia nguvu na mauaji. Wakati huo huo, Baraza la Mahusiano la Kiislamu la Marekani CAIR limelaani vikali kitendo cha wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wa Israel cha kuchoma moto Qur'an tukufu katika ukanda wa Gaza. Nihad Awad, mkurugenzi mtendaji wa CAIR, amesema katika taarifa kwamba vitendo vya kufuru na kujipiga picha wakati wakichoma moto na vile vile kuharibu msikiti kwa mara nyingine tena vinaonyesha kuwa vita vya Israeli dhidi ya Palestina ni vita dhidi ya Uislamu na ni vita vya kidini. Awadh ameutaka utawala wa Rais Joe Biden wa Marekani kulaani kuvunjiwa heshima matakatifu ya dini ya Kiislamu na kuacha kuupa silaha utawala wa Kizayuni ili kuulazimisha uhitimishe kampeni yake ya mauaji ya kimbari ya kuwaua kwa njaa watu wa Palestina. Picha zilizotolewa siku ya Ijumaa zilionyesha wanajeshi wa Israel wakivamia msikiti wa Bani Saleh kaskazini mwa ukanda wa Gaza na kisha kuchana chana na kuchoma moto nakala kadhaa za Qur'ani ndani ya msikiti huo. Kadhalika, kundi hilo la kutetea haki za Waislamu na za kiraia nchini Marekani limeeleza kusikitishwa na hali mbaya ya watoto katika ukanda wa Gaza na kusisitiza kuwa jamii ya kimataifa ina wajibu wa kusimamisha mauaji ya watoto katika eneo hilo la Palestina lililozingirwa. Baraza la Mahusiano ya Kiislamu la Marekani limemtaka Biden alaani vitendo vya ugaidi wa kiserikali vinavyofanywa na utawala haramu wa Israel dhidi ya Palestina katika ukanda wa Gaza. Hii ndio taarifa ambayo ni ya karibuni kabisa, taarifa ambayo ni ya kuogofya sana, taarifa ambayo inasikitisha sana, taarifa ambayo itaweza kumtia katika majonzi na huzuni kila ambaye ana tone moja la imani ya Uislamu ndani ya moyo wake. Kuchoma Qur'ani hadharani, kuvunja msikiti wa Al-Aqsa, kujenga hekalu ndani ya msikiti ni vitendo ambavyo vinafanywa kwa makusudi na Mayahudi ili kuweza kuwalazimisha Waislamu kuamua nini wanachoweza kufanywa baada ya kuwa wao wanacho kibali cha kuwafanyia Waislamu chochote wanachokitaka. Mauaji ambayo yanatendeka Gaza, Kuvunja majumba yao, hospitali, miundombinu, misikiti, makanisa, kuua watoto, kuua kina mama, kuwalazimisha Wafalastini washindwe kupata maji na chakula ili wafe kwa njaa. Wanayafanya haya baada ya kuwa ulimwengu umewapa kibali cha kuwafanyia hivyo Waislamu. La kama ulimwengu usingekuwa pamoja nao, hasingeweza kuthubutu kufanya mambo mazito ambayo hayajapata kutokea ulimwenguni toka dunia ilivyoanza hadi hii leo. Kama si Marekani kwa kiingia kifua, Mayahudi hawawezi kufanya hivyo. Lakini kwa upande wa pili, lililo kubwa zaidi, kama mataifa ya Kiislamu yangeweza kuwa ni kitu kimoja, yangeweza kuwa pamoja na Wafalastini kwa pamoja. Mataifa ya Kiislamu yako karibu na Israel, yanapeana mipaka na Israel. Hadi hii leo hakuna majeshi ya Kiislamu yaliyojitolea kuingia katika Gaza kwa nia ya kutaka kuzuia mauaji yale. Si kwenda ajili ya vita tu, lakini kwenda kuzuia mauaji ya watoto, vikongwe na kina mama wasiokuwa na hatia. Kila Muislamu ana jukumu katika haya tunayoyasema. Kila Muislamu anabeba lawama, anabeba dhamana juu ya kile kitakachotokea katika Al-Quds, kama ambavyo tunachukua dhamana na kubeba dhamana ya kutofanya jambo lolote katika mauaji yanayoendelea hivi sasa katika Falastini, hususan katika eneo la Gaza. Kama kawaida, tumalizie taarifa hii kwa kusema muhimu kwa kila Muislamu, kila yule anayejitambua kuwa yeye ni Muislamu ana wajibu wa kutoa mchango wake kwa ajili ya Falastini. Na mchango ulio mkubwa zaidi kwa sasa ni kuomba dua. Nimezungumza mara zote, tusomeni Suratul Fil. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Watu kutoka Yemen wa enzi hizo walikusudia kwenda kuivunja Kaaba, na Mwenyezi Mungu akawadhalilisha kwa kuwaletea majeshi yake anayoyajua yeye kwa ajili ya kuwavunja watu wale, wakashindwa hila zao, hawakufanikiwa kwa lolote. Na kama Waislamu tutashikamana kwa pamoja, tukakazana kusoma dua hii, kusoma sura hii usiku na mchana, katika kila baada ya swala, wale wenye kusimama usiku katika ibada zao za usiku, tukafanya hivyo katika vikao vyetu, kila tunapokaa, kila tunapotembea, Suratul Fil italeta matokeo ambayo yataustajabisha sana ulimwengu. Mayahudi watashindwa na lazima watashindwa, lakini Suratul Fil hii sura tukazane nayo, kwa sababu hali ni mbaya na ni mbaya sana kwa Wafalastini na hawana msaada. Msaada tulionao ni kuomba dua. Kwa hiyo nahimiza kila mara na kila wakati, na sasa nahimiza tena kwamba limeongezeka jingine la kubomoa msikiti na kujenga hekalu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Ya Allah, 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 ya Allah.